Karibu sana kwenye video hii. Leo nitakuonyesha mbinu 7 ambazo unaweza kuzitumia kupata pesa kupitia simu yako, kupitia WhatsApp. Kama unatumia WhatsApp kila siku, basi ni wakati wako wa kuweza kuifanya WhatsApp ikutumikie na ikuingizie kipato. Video hii ni kwa watu wote. Hata kama hauna mtaji mkubwa, video hii nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza pesa. Twende kazi. Kazi ya kwanza ni uuzaji wa bidhaa ambapo tunaita online marketing. Online marketing ipo vipi? Online marketing ni kama una bidhaa labda iwe nguo, viatu, vipodozi, simu au labda chakula. Kitu ambacho unachohitajika kukifanya ni kuziuza kupitia status zako. Status zako zinakuwa vipi? Status zako lazima utakuwa kuna watu ambao unawasiliana nao ama wameshachukua contact zako na wewe ukachukua contact zao, kwa hiyo maana kwamba mbadilishana namba ya simu. Kwa hiyo utapokuwa unaposti katika status zako, wale watu wataweza kuona vile vitu ambavyo unaposti ama zile bidhaa ambazo unaposti. Kwa hiyo itawafanya wao kuweza kuona kile kitu ambacho umekiposti kupitia status yako. Kwa hiyo unachohitajika kufanya ni kuweka picha mzuri, lakini pia unaweza ukaweka bei. Kwa hiyo unapoweka bei, mteja atakupigia simu na atakutumia message kwamba anahitaji hicho kitu. Na hata kama una bidhaa zako mwenyewe, unaweza kuwa dalali pia. Kwa maana kwamba unaweza kuchukua bidhaa za watu na ukawatafuta wateja na ukapewa commission kupitia hiyo bidhaa ambayo umeiuza ama utakuwa unaiuza. Sasa hii haitotumia mtaji kwa sababu utakuwa kama ni dalali, naweza kusema ni dalali ambao unachukua bidhaa ama unatangaza bidhaa, mteja akishapatikana basi unamfikisha, unapata commission yako. Hapo unaweza ukatengeneza pesa bila mtaji yote. Njia namba 2 ni kuuza mafunzo, tunaita digital product. Unawezaje kuuza mafunzo? Unaweza kutengeneza PDF ama video fupi ambazo zinaelezea jambo fulani, kama vile jinsi ya kutengeneza sabuni, labda jinsi ya kuanzisha biashara au hata jinsi ya kupata wateja mtandaoni. Unaweka bei ndogo, bei ndogo kama ilivyo 3,000 ama 5,000. Kwa hiyo watu watapohitaji watanunua zile digital product. Kwa hiyo utakuwa unawatumia kwenye WhatsApp na mwisho wa siku watakupa pesa na utaweza kunufaika. Hii ni njia ya tatu na hii ni njia ya pili. Lakini pia njia ya tatu ni kufungua kikundi cha malipo, tunaita paid WhatsApp groups. Paid WhatsApp groups inafanya vipi kazi? Inafanya hivi, unaweza kuanzisha group ambalo linalotoa maarifa au taarifa muhimu. Umeona, kama vile labda signal za crypto, kama biashara, taarifa za biashara, au labda mahusiano, ujasiriamali au betting tips. Kwa hiyo kitu ambacho unachohitajika kufanya, unaweza ukawatafuta watu ambao watalipia lile group. Kwa hiyo wakishalipia, mwisho wa siku wataweza kupata ile huduma ambayo utakuwa unaitoa. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutoza kiasi kidogo, labda kwa kila mtu ataingia, unaweza ukamtoza labda 10,000, 15,000, 20,000. Hiyo yote inategemea kulingana na bidhaa yako ama ubora wa watu ambao ubora wa bidhaa ambayo unaitoa. Kwa hiyo ukipata watu 100 utakuwa unatengeneza pesa kila siku. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kujipatia kipato kupitia njia hiyo ya paid WhatsApp groups. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya nne, inaitwa affiliate marketing. Affiliate marketing hii ni kupata commission. Hii ni njia ambayo unahitaji wewe ushare bidhaa au ushare linki. Umeona? Ukishare bidhaa ama kushare linki, kwa hiyo kampuni itapokuwa inapata faida, basi wewe pia utakuwa unatengeneza kipato. Au mtu akikliki au kununua bidhaa utakuwa unapewa asilimia ya ile bidhaa ama ya bei ya ile bidhaa ambayo imewekwa. Mfano bidhaa inauzwa 30,000, lakini pale wamekwambia watakupa asilimia 10, kwa asilimia 10 3,000. Wakikwambia wanakupa asilimia 5, unajua kabisa kwamba ni 1,500. Kwa hiyo unapokuwa unauza mara kwa mara utaweza kujitengenezea kipato. Umeona? Lakini pia njia ya tano ni kutoa huduma kupitia WhatsApp. Huduma unatoaje? Umeona? Unaweza sasa kuandika CV, umeona, ama kutengeneza picha za matangazo. Lakini pia unaweza kutoa ushauri au kusaidia watu kujiunga na apps mbalimbali ambazo zinaweza zikawanufaisha, ama kutangaza huduma zako mwenyewe kwenye status zako. Kwa hiyo watu watakuandikia na utawasaidia. Kwa hiyo hiyo ni huduma. Kwa hiyo unapowasaidia utakuwa unawachaji hela. Umeona, utapowachaji hela, kwa hiyo wanaweza kukulipa, labda iwe Tigo, M-Pesa, Airtel Money. Bwana mimi naweza kukusaidia hicho kitu. Hiyo ni huduma, na wapo watu nishakukutana nao ambao wao wanatoa huduma. Umeona bwana, nina shida fulani, haya nakuchaji, lipa kiasi fulani nikusaidie hiyo huduma naiweza. Hiyo ni nafasi ya tano ambayo, ama njia namba 5 ambayo unaweza kupata pesa kupitia WhatsApp. Lakini pia njia namba 6 ni kutangaza maudhui ya watu wengine, tunaita sponsorship. Kama una watu wengi kwenye WhatsApp au una magrupu makubwa, umeona, unaweza ukatumiwa matangazo au bidhaa au linki mbalimbali. Kwa hiyo utalipwa kwa sababu utakuwa unazisambaza kwa watu wengi. Kwa hiyo watu watapokuwa wanatafuta, umeona, na kuweza kuingia katika ile linki, umeona, utaweza kunufaika ama wale watu watakuwa wanakulipa. Inategemea wewe sasa umefunga nao mikataba ya design gani. Hiyo ni nafasi ya saba, hiyo ni nafasi ya sita, jinsi gani unaweza kutangaza maudhui ya watu wengine, kutangaza content tunaita. Unaweza ukachukua kazi ya msanii fulani ametoa nyimbo, msanii mdogo, bwana mimi utakuwa unanilipa. Kwa hiyo utanilipa, nitakuwa natangaza kwenye magrupu ama kwa watu wangu ndani ya siku 7, ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa mwezi unatakiwa unilipe kiasi fulani, lakini target yetu tufikishe viewers fulani. Kwa mfano kama video za YouTube ama video Instagram, inategemea kumtangaza ule msanii, sponsorship. Lakini ya saba ni kuanzisha broadcast. Broadcast au tunaita community channel. Community channel inakuwa hivi, unaweza kutengeneza community au broadcast ambapo unawatumia watu maudhui kila siku kama nilivyoelekeza hapo mwanzo, labda mafundisho, memes, umeona, au habari mbalimbali, umeona. Kwa hiyo baada ya muda wale watu wanahitajika walipe au wanaanza kulipa, wakishaona huduma yako ni nzuri, kwa hiyo wataendelea kulipa, umeona. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutengeneza pesa, na hiyo njia watu wengi watapoanza kunufaika na watakapoanza kuona kama wanaweza kukutegemea, hapo ndipo sasa unaanza kuuza nafasi ya matangazo au hata kuuza bidhaa zako pia. Umeona? Kwa hiyo hapo utakuwa unanufaika mara mbili. Unaweza kunufaika watu wanakuwa wanakulipa, umeona, wanakulipa, lakini pia baadaye unapokuwa unajitangaza kikubwa utaweza kuweka matangazo yako ama kuuza bidhaa, kwa sababu wale watu watakuwa tayari wamesha kuamini na wameamini kabisa ni mtu wao. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutengeneza pesa kupitia WhatsApp. Ni njia saba. Lakini pia kama umefuatilia vizuri, umeona, utagundua kwamba sio lazima uwe na mtaji ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia WhatsApp. Unachohitajika ni kuwa mbunifu. Yaani siku zote ili utengeneze pesa inabidi uwe mbunifu. Lakini pia uwe na juhudi na inabidi ujitume vizuri, umeona, kupitia kwenye status zako, magrupu, umeona, kitu kama hicho. Kwa hiyo kama umeipenda video hii, ninachokusihi subscribe, like, pia share kwa marafiki zako, ili mradi wao pia wajue njia hizi ambazo nimekuja kukuelekeza wewe, njia saba za kutengeneza pesa kupitia WhatsApp. Na kama unataka nifanyie video kama hii, umeona, kitu ambacho unachohitajika kufanya, unaweza ukacomment hapo chini hapo ukasema bwana, mimi nahitaji nifahamu natengenezaje pesa kupitia hivi. Kwa hiyo mimi nitakuja na video wakati ujao jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia njia hiyo ambayo wewe umeisema. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kusubscribe, kucomment kama nilivyokuambia. Comment hapo unataka nikuandalie nini wakati ujao. Asanteni.